Malezi ya watoto ni wa mama, hata kazi ya Mungu ni wa mama. Baba akipendeza yupo mama, na walofika kaburini kumwona Yesu ni wa mama. Mama fanya kazi, jitume mwanamke, Mungu anakutegemea, taifa linakutegemea, jamii inakutegemea, fanya kazi.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio wamama wa mahali hapa, hawa ndio wenyeji wenu. Bwana apewe sifa. Hebu tuwashangilie japo kwa makofi. Amen. Basi wamama wa mahali hapa Mwandu Penueli, tunamshukuru Mungu kwa kutufanikisha katika zoezi hili. Ni kwa mara yetu ya kwanza kabisa tunapokea ugeni, lakini tunamshukuru Mungu pamoja na yote, zoezi limeenda vizuri. Naamini umeenjoy toka siku ya kwanza na mpaka leo unazidi kuenjoy. Bwana apewe sifa. Hebu tumshangilie Bwana kidogo. Basi nisipoteze muda, wamama, tunacho kitenge kwa ajili ya mama yetu. Tumvalishe mama yetu kwa pisi hii moja nzuri kabisa, yani ukienda mjini utakipata, ukienda vibaya ukipati. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunacho kitenge kizuri kwa ajili ya mama yetu, tunaomba akabidhiwe pale, lakini pia tunacho kiasi kidogo kwa ajili ya baba yetu. Ana usafiri, ana wallet, natakiwa iwe na chochote kitu. Kwa hiyo tunacho kiasi cha shilingi 40,000. Lakini mbali na hayo, tunamtegemeza mtumishi wetu kabati ya nguo ya milango minne yenye thamani ya shilingi 700,000 za Kitanzania. Na kabati hiyo tumeenda kwa fundi leo, hajaimalizia, lakini tuna uhakika kesho itakuwa nyumbani. Lakini viongozi mkihitaji kuiona kwa fundi sio mbali na maeneo haya, tutawapeleka mkaione. Kwa hiyo tunategemeza kabati hiyo katika malango yale, lakini tusamee, hatukutegemea kuwa hivyo, tulitamani tufanye zaidi, lakini tunajua ukiwa na wageni mambo ni mengi, lakini pia tuna ujenzi mahali hapa ambao tunahakikisha lazima uende vizuri. Kwa hiyo tunawaahidi mwakani Buswelu tutawashinda. Buswelu, Biblia imetuambia tuwe na wivu ila tusitende dhambi. Buswelu umetupa deni, mwakani tuonane. Na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hata mimi nimeshangaa, sina habari. Sina habari, lakini hawa hawajaanza leo. Wanafanya mambo makubwa sana. Mimi niwashukuru sana kwa sababu hayo wanayofanya ni mazito sana. Yeye hamjajua hapa. Watafanya makubwa sana hao. Tuna michango hapa, tuna nini? Na kama mnavyojua, nafikiri mnajua kina mama anajenga ghorofa. Kwa hiyo hawa ni wahusika. Sio vya kutania, hata ramani iko tayari hapa. Alafu bado Prado. Kapo ka Prado. Kwa hiyo hata tulivyotoa hivi ni maisha. Mungu awabariki sana, awatie nguvu. Tena ni vizuri kwa sababu suti itakayovaa Jumapili itaanzia kwenye kabati hiyo. Amen. Niwaombe viongozi wangu, Mungu awatamkie baraka. Mimi kila siku nawatamkia baraka. Karibuni viongozi wote huko, wa mama wachungaji nini.
Mwatamkie baraka hawa. Ili tuweze kufanya vizuri. Haya, labda yuko my friend. Let's
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi namshukuru Mungu. Napenda kuwashukuru wanawake wa kanisani kwangu. Mimi mwenyewe nawakubali sana hao watu. Hata kama huoni, lakini tazama vitendo. Hata kama huoni, una macho, lakini unaangalia nini? Vitendo. Hao mama nawakubali sana, mambo makubwa wanafanya. Najua ndugu yangu mama, nyumba nzuri ujue kuna mama. Ukiona kuna baba mzuri anavaa vizuri, jua kuna nani? Kuna mama. Kwa hiyo sasa sina mengi. Napenda kuwashukuru. Ni mengi wanayoyafanya, ni mengi watafanya, na ni mengi yatakuwepo. Amina. Mungu awabariki.
Basi pigeni tu magoti tutamkiwe baraka kutoka kwa mama.
watamkie maneno hapa. Huyo atamkia kila siku.
Karibu Mama Baraka.
Tamka baraka.
Mwenye nguvu zote na uweza wote, Kristo Yesu, ambaye ulipokuja uliinua huduma za wanawake waliokuwa wakiwa nyuma miaka yote, wala hawakuhesabika. Lakini tunaona wanawake wanainuka kwa ajili ya ujio wako, na tangu hapo wanawake wamekuwa mstari wa mbele duniani kote kuifanya kazi yako. E Yesu, hawa wanawake nao ni miongoni mwa jeshi lako kubwa la wanawake watumikao kutekeleza Injili. Wamesimama na watumishi wako mama pamoja na baba kuwatia moyo, kwa kuwa ndio agizo lako mwenyewe. Ulijifunua kwa wanawake ukawakabidhi waende kwa wanafunzi, ndiko huko Yesu akawatie moyo na waelekeze utumishi wao huko. Kwa tendo walilolifanya Kristo Yesu Baba, na waleta mbele za uso wako Yesu, uwasaidie kila mmoja, uwatie nguvu kila mmoja, asione kuwa amepoteza kwa sababu ya utumishi huu, bali milango ikafunguke kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila aliyehusika kutoa sadaka kwa ajili ya mchungaji pamoja na mama, hebu fungua milango mbele yao, yaliyokuwa yamefungika na tamka yaachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Uwafungulie hazina za gizani, uwafungulie yaliyositirika na kuwapa sawasawa na mapenzi yako, maana wanakushirikisha wewe, wanashare pamoja na wewe. Baba, uwakumbuke na waleta mbele zako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Wamama wa mama. Wamama wa mama. Ni jeshi kubwa ye. Ni jeshi kubwa. Amen. Nafikiri tumefika.